A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea katika vipindi vyetu vya hadithi, hadithi yetu ya leo itazungumzia umuhimu wa kutafuta elimu. Alhadith. Hadathana Ismail ibn Abi Aus qal hadathani Malik an Hisham ibn Urwa an abihi an Abdullah ibn Amr ibn al-As qal sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibadi walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama'i hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu faaftau bighairi ilm fadallu wa adallu. Hadithi hii imepokewa na al-Imam al-Bukhari na Muslim. Maana ya hadithi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, hakika ya Allah mtukufu haichukui elimu au haiondoshi elimu kwa kuivua na kuifuta katika vifua vya watu, vifua vya wanachuoni, bali walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulamai, bali Mwenyezi Mungu huiondosha elimu na huichukua kwa kuwafisha wanachuoni. Hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, Allah ataendelea kuwafisha wanachuoni mpaka ifikie kipindi hakuna tena mwanachuoni. Wakati huo ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watatafuta watu wajinga na kuwafanya kuwa ndio viongozi wao. Fasuilu, kisha watu hao wajinga watakuwa ni wenye kuulizwa, kwa sababu washapewa majukumu ya uongozi, wataulizwa. Faaftau bighairi ilm, na wao watatoa majibu na kutoa fatwa pasi na kuwa na elimu na yale ambayo wanaulizwa. Fadhallu, wao wenyewe watakuwa ni wenye kupotoka. Wa adallu, kisha watakuwa ni wenye kupotosha na wengine. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhabarisha na kutuelimisha na kutufahamisha ya kuwa Allah mtukufu haiondoshi elimu wala haichukui elimu kwa kuifuta katika vifua vya wanachuoni, bali anaiondosha elimu na kuichukua elimu kwa kuwafisha hawa wanachuoni mpaka ifikie kipindi itakuwa hakuna mwanachuoni ambaye anatambulika kwamba huyu ni mwanachuoni tena aliofikia hadi ya kuweza kusimamia mambo ya Waislamu. Wakati huo utakapofika, basi watu watachagua wale wajinga na kuwafanya kuwa ndio viongozi wao katika sehemu za elimu ambazo sehemu hizo hawastahiki. Kisha watu hao wajinga watakuwa katika nafasi za kufundisha, eti wao hali ya kuwa hawana kitu katika kifua chao, katika vifua vyao, watafanywa kuwa ni waalimu wa kuwafundisha watu dini yao. Kisha watafanywa kuwa ndio mashehe wa kutoa fatwa katika dini yao na mfano wake. Na kisha watu watawafanya kuwa ndio wanachuoni wao na kuwauliza mambo yanayohusu dini yao, na wao hali ya kuwa ni wajinga, hawana elimu, watafikia kipindi cha kuhalalisha yale ambayo Allah mtukufu ameyaharamisha, na watafikia hali ya kuharamisha kile ambacho Mwenyezi Mungu atakuwa amekihalalisha. Kwa sababu gani wafikie hali hiyo?
Kwa sababu hawana elimu na kile ambacho wanaulizwa. Fadallu min dhati fi dhati anfusihim, wao wenyewe watakuwa wamepotea anil haqi, na wametoka katika haki, wamepotea na wametoka katika haki na hawajui kitu katika kile wanachoulizwa. Kwa hiyo watakuwa wenyewe wamepotoka. Wa adallu man tabi'ahum man ittaba'ahum, kisha watawapoteza na kuwapotosha wale ambao watawafuata, kwa sababu ikiwa mtu hana elimu halafu akaulizwa swali akalijibu, basi yule ambaye amechukua jawabu lile na kulifanyia kazi, naye atakuwa amepotoka kwa sababu ya upotofu na ujinga wa yule ambaye amemuuliza. Pia katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhimiza kutafuta elimu, kwa sababu wanachuoni hawadumu. Wanachuoni Mwenyezi Mungu huwa anawachukua kwa njia tofauti tofauti. Leo utasikia amefariki, mara utasikia amepotea, mara utasikia ametekwa. Kila aina ya njia watu huzitumia kwa kuwapoteza wanachuoni, na hiyo ndiyo njia ambayo Mwenyezi Mungu mtukufu anawaondosha wanachuoni. Kwa hiyo watu natakikana watafute elimu na waihifadhi elimu, wafundishe watoto wao, wafundishe jamaa zao, wafundishe Waislamu wenzao, ili isifikie kipindi elimu ikaondoka yote moja kwa moja na ikawa watu hawana wa kumtegemea katika dini yao. Kisha pia katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anahadharisha kwa kuwaweka viongozi watu wajinga. Mnapoweka viongozi katika sehemu zenu ambazo kunahitajika uongozi, basi chagueni wale watu ambao wana elimu, watu ambao wamesoma, kwa sababu watawaongoza vizuri. Ama mkichagua viongozi wajinga, watawaongoza vibaya na watakupotezeni. Pia katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaongoza au anawahadharisha wale viongozi wenyewe wasije wakafanya wajinga kuwa ndio viongozi wao wa juu, kwa sababu ikiwa mtu ni naibu mudiri halafu akaiacha nafasi ile akasema kwamba fulani aichukue, anafaa, mimi sifai, na hali ya kuwa anajua kwamba yule fulani ni mjinga na hajui kitu, akaiwacha ile nafasi kumwachia mjinga, basi hili pia halifai, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhadharisha nalo. Kwa hiyo tunatakikana Waislamu tuweke viongozi ambao wana elimu katika sehemu zetu za elimu na katika mambo yetu mengine, ili watuongoze vizuri, na tuachane na wajinga, hata ikiwa ni watu wenye vyeo, hata ikiwa ni watu wenye hela zao. Kwa namna yoyote ile tunatakikana tutafute viongozi wenye elimu na siyo sifa nyingine. Hadha wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.